إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo nahji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kusema lolote, alikuwa akiwakumbusha watu kuhusiana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna qad faza almuttaqun, hakika wamefaulu duniani na wamefaulu akhera wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumzia dhambi nyepesi sana kuifanya. Dhambi inafanywa kwa wepesi sana bila gharama, lakini uzito wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na mtu ambaye ameua nafsi, ni sawa na mtu ambaye amekuta nafsi bari isiyokuwa na hatia akaiua. Dhambi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika level moja. Ni sawa dhambi hii na yule ambaye anapola mali ya mtu kwa ujambazi, ile ghasb. Dhambi hii ni sawa kabisa. Anayefanya dhambi hii tunayoizungumzia leo ni sawa kabisa na dhambi hiyo, na dhambi hizo kubwa, au ni sawa kabisa na hayo madhambi makubwa ambayo nimeyataja. Ndugu zangu katika imani, dhambi hii kwa dunia ya sasa hivi iko branded. Watu wameibrand. Mtu anawekeza pesa ili dhambi hii iweze kufanyika, na mtu analipa pesa ili aweze kuifikia dhambi hii. Subhanallah, mtu analipia dhambi, analipa ili aende akaone dhambi, anatoa pesa ili anunue dhambi. Ndipo tulipofika. Tupo nyuma ya karne ya 6 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ilikuwa ni rahisi zaidi kufanya madhambi. Ilikuwa ni rahisi, ni kitu cha kawaida kumwona mtu anakata shingo ya mwenzie. Ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kumwona mtu anaenda kwa mtu dhalili na maskini kama mkulima, anamwambia nipe mke wako mpaka kesho. Ilikuwa ni rahisi sana kabla ya karne ya 6. Ilikuwa ni rahisi sana watu wakaenda wakawakuta watu wamekaa mahali wakawavamia wakawachukua, kisha wakaenda wakawauza huko kama bidhaa. Ilikuwa ni rahisi sana kabla ya karne ya 6. Lakini baada ya Uislamu kuja, ndugu zangu, ulikuja kurekebisha haya mambo yote ya kidhulumishi yote, na Uislamu ukanyooka, ukaweka misingi. Subhanallah, misingi hiyo hivi sasa tumeanza kuibadilisha, tumeanza kuigeuza, tumeanza kuvuka ile misingi, na badala yake tumeanza kununua dhambi. Tumefika hatua mbaya sana, ndugu zangu katika imani. Dhambi hiyo ni ipi?
Dhambi hiyo inaitwa ghiba. Al-ghiba. Watu wanaweza kaona hili neno jepesi sana. Ghiba. Ghiba, naam, ghiba ndiyo. Ghiba ni dhambi nyepesi sana watu wanaifanya. Lakini dhambi hii ni nzito sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana ndugu zangu katika imani, kama tutakavyoona. Madhara makubwa kifamilia, madhara makubwa pia kinchi. Kama ambavyo tumeona siku za nyuma watu wamefanya ghiba, jambo ambalo limepelekea heshima ya nchi yetu kuharibika. Ghiba ni nini? Sisemi mimi. Ghiba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Hakutaka tupate tabu, akatusimulia mwenyewe taarifu, definition ya ghiba. Akasemaje? Hadithi amepokea Imam Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atadruna mal ghiba, hivi mnafahamu ghiba ni kitu gani? Huu ni mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumia kufikisha ujumbe kwa masahaba zake. Kuna wakati alienda katika mfumo wa maswali, unafahamu kitu fulani? Hapana ya Rasulullah, hatufahamu. Kisha anawafundisha. Lakini wakati mwingine alikuwa anasema moja kwa moja bila kuuliza swali. Kwa hiyo akawaambia, atadruna mal ghiba, mnajua nyie ghiba ni kitu gani? Masahaba qalu, wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba Allah na mtume wake ndio wanafahamu, sisi hatufahamu. Mtume akasema, dhikruka akhaka bima yakrahu, kumsema ndugu yako kwa kile ambacho anakichukia. Hiyo ndio ghiba, kumsema ndugu yako kwa kile ambacho anakichukia. Qila, masahaba wakasema, kwa sababu wao waliona hili ni jambo la, mbona ni jambo la kawaida. Qila, akasema, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, vipi lau kama kile nilichokisema ndio hicho hicho kipo kwa huyo ndugu yangu. Mimi nimemsema fulani yuko hivi na ndio kweli yuko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in kana fihi ma taqul, ikiwa ndiyo kama ulivyosema ndivyo hivyo huyo mtu alivyo, faqad ghibtahu, basi hapo sasa, faqad ightabtahu, basi hapo sasa ndio umefanya ghiba ambayo mimi ninaisema. Wa in lam yakun fihi faqad, wa in lam yakun fihi, na ikiwa huyo ndugu yako hana hicho ulichokisema, basi faqad bahattahu, basi wewe umemfanyia bahta. Bahta ni kitu gani? Ay ramaitahu bil batil, umemsema ndugu yako kwa uovu, umemsema ndugu yako kwa batili, umemsema ndugu yako kwa kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kumsema kwa alichonacho haifai, na kumsema kwa kitu ambacho hana pia umefanya ghiba. Rawa al-Imam Abu Daud bisanadin sahih, ndugu zangu, amepokea Imam Abu Daud kwa isnadi ambayo ni sahihi. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha anasema, qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam, nilisema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasbuka min Safiyatan kadha wa kadha, yatosha kwamba Safia yuko hivi na hivi. Safia alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanawake wanajulikana kusema sema wenzao, kuangalia madhaifu ya wenzao na kadhalika. Akasema hasbuka min Safiyata kadha wa kadha, yatosha kuwa Safia huyu yuko hivi na hivi. Ai qasiratan, kwa maana ya mfupi, huenda Aisha alikuwa mrefu kuliko Safia. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kumbukeni hapa Aisha alimaanisha kwamba Safia ni mfupi, sio jambo kubwa, lakini Mtume akasemaje? Laqad qulti kalimatan, umesema neno, lau musjat bima'il bahr, lau kama lingelichanganywa na maji ya bahari, la mazajatuhu, basi hilo neno lingeyashinda maji ya bahari. Hilo neno tu mfupi. Lakini siku hizi tunasema mazito mangapi kwa wenzetu kwenye familia, mke mkubwa kwa mke mdogo, tunasema mazito mangapi? Yule mke mdogo hivi na mke mkubwa naye anasema yule mke mdogo hivi, na mdogo anasema mkubwa hivi, au yule mjomba fulani hivi. Mangapi tunasema? Ikiwa hili dogo tu la Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau muzijat bima'il bahr la mazajatuhu, lau kama lingechanganywa na maji ya bahari, basi maji ya bahari yangelichanganyika. Ndugu zangu katika imani, rawa Imam Abu Naim fil Hilya bisanadin hasanin, amepokea Imam Abu Naim katika Hilya kwa isnadi ambayo ni sahihi. An Amr ibn Shu'aib, kutoka kwa Amr ibn Shu'aib, an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake, annahum, kwamba wao dhakaru inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walisema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo, Dhakaru inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan, walisema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mtu. Faqalu, wakasema huyo mtu la yaakulu hatta yut'ama, hali mpaka alishwe, si mtafutaji. Ulama tafsiri wanasema, ulama alhadith wanasema la ya'tamidu ala nafsihi, alikuwa hajitegemei nafsi yake, ni mtu ambaye anategemea kwa wengine kula yake. Vile vile wala yurhalu hatta yurhala lahu, vile vile hawezi kujiandaa na safari mpaka aandaliwe. Wanasema hapa kama ni farasi basi awekewe kila kitu ambacho anaweza kusafiri nacho. Alikuwa huyu mtu ndio yuko hivyo. Walisema hivyo kwa Mtume swalla sallam. Haya ni maneno ya kawaida, wanaelezea tabia ya mtu alivyo. Faqala lahum nabii, ona majibu ya Mtume swalla sallam akawaambiaje? Ightabtumuhu, mmemfanyia ghiba huyo mtu kwa kusema hayo kwamba hajitegemei mwenyewe hata kuondoka mpaka aandaliwe hiyo safari. Ightabtumuhu, nyinyi mmemsengenya huyo mtu, mmemsema vibaya. Faqalu, masahaba wakasema innama hadathna bima fihi, kwamba sisi tumesema kile ambacho anacho ya Rasulullah, hatujasema uongo kwenye hili swala, ndio kweli yuko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha tena akawaambia, hasbuka idha dhakarta akhaka bima fihi, yatosha kuwa umemsema vibaya, umemsengenya kwa kumsema kile ambacho anacho. Mtume anatufundisha mipaka yetu tunapoishi na watu wengine. Hatupaswi kuzungumza maswala ya watu wengine, hatupaswi kutoa comment juu ya maisha ya watu wengine. Kila mtu aishi kwa mipaka yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Kuzungumzia maisha ya mwingine ni kuvuka mipaka katika Uislamu, ni dhambi, ni jambo baya. Vipi leo mtu anayetengeneza application kwa ajili ya kuja kuwasema watu, vipi ambaye anakuwa na account katika mitandao ya kijamii? Vijana wa karne ya 20 mpo, unatumia account yako kusema mtu, tena mambo ambayo yanavunja heshima yake, mambo ambayo yanadhalilisha. Wengine ni wazazi, wengine ni viongozi wakubwa wanaheshimika. Unaandika maneno mabaya machafu ambayo hata wewe huwezi kukubali kuambiwa hayo maneno. Na mtu unalipa bando, unafungua, unaenda unasoma, tena unalipia, zingine zinalipiwa. Hauna kitu cha maana unachofanya mtandaoni. Ukiangalia unachoangalia katika siku vyote ni kuangalia fulani kamsema nani leo. Mtume swalla salam amekataza kusema. Vipi wewe unayetafuta kusikia? Mtu wa kheri anatafuta watu wa kheri awasikie. Kipimo chako cha kujipima kwamba wewe ni mtu wa kheri, ukiwa peke yako unatafuta vitu gani? Ikiwa unatafuta vitu vya shari kuvisikia na kuviona, basi wewe ni kama wale. Mtume swalla salam anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu yuko na wale ambao anawapenda. Ukiona amani yako na utulivu wako ukikaa na simu yako inapatikana, ukienda ukiwasoma wale wanaowakashifu watu, basi wewe ndio uko hivyo. Ni vile tu wewe umechagua kuwa msomaji na mwenzako amechagua kuwa mzungumzaji. Ni sawa kama mngelikaa pamoja, wewe umechagua kuwa msikilizaji, yeye kachagua kuwa msemaji, lakini mnafanya hiyo dhambi kwa pamoja. Lau kama wanautukana, wakiweka hizo posti zao za kutukana, wakaja watu wote chini kufanya rad kwamba haifai, tabia mbaya, haifai, haifai, kesho asingefanya. Lakini akiposti mtu kumtukana mtu, anakuja watu 10,000 kumuunga mkono. Tunawashajiisha wafanye maovu, wavunje heshima za watu. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, dhikrul mar'i bima yakrahu, kumtaja mtu katika kile ambacho kinamkera, sawaun kana dhalika fi badani shakhs. Hii ilikuwa ni sherehe ya hiyo hadithi tuliona hapo juu. Sawaun kana dhalika fi badani shakhs, sawa kumsema huko kuwe kwa mwili wa huyo mtu. Kuna watu wanasema kile kimama, kile kizee, unasema mwili wa mtu, au dinihi, au dini yake, kinajifanya kinavaa hijabu, kinajifanya stara sana.
Kinajifanya swala tano. Dhikru akhaka bima yakrauhu, kumsema ndugu yako kwa kile ambacho kinakera, au dinihi, kumsema katika dini yake, au duniyahu, au dunia yake. Anajifanya mtafutaji sana, anajifanya ana njaa na pesa, anajifanya ana kuhusiana na dunia yake, anajifanya ndo mvaaji, ndio mtu wa fashion, ndio mtu wa hivi. Dhikru akhaka bima yakrauhu, kumsema ndugu yako kwa kile kinachomkera, hata katika masala ya duniyahu, hata katika masala ya dunia yake, ya dini yake, au khalqihi, au maumbile yake ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Anaringa sana yule na weupe wake, yule mtu mweusi sana, yule mtu hivi, yule mtu kibonge, yule mtu hivi. Hayo yote yanaingia katika dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako katika masala ambayo yanamkera. Au khuluquhu, ay au khuluqihi, au tabia yake, kumtaja ndugu yako vibaya juu ya tabia yake. Yule mtu anajifanya mstaarabu sana yule, hawezi akakaa na sisi yule, kama walivyokuwa wanasema kaumu Lut, innahum unasun yatatahharun. Wale wanaopinga kaumu Lut, wale walikuwa wanachukia kaumu Lut, Nabii Lut na wengine, walikuwa wanaambiwa innahum unasun yatatahharun, hao wanajifanya ni watu ambao wasafi wasafi hivi, wanajifanya wazuri, wao hawafanyi maovu, wasijichanganye na sisi. Au khuluqihi, au tabia yake, anajifanya swala tano yule bwana. Haya yote yanaingia katika dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako katika yale maswala ambayo yanamkera. Au malihi, au kumzungumzia katika mali yake, ile mali ameipataje yule? Tulimwona tu juzi anaendesha baskeli, leo ana gari, kaiba yule. Yule kala mali za watu fulani yule bwana, yule si alikuwa yule. Au malihi, bila ushahidi yoyote, kumzungumzia mtu, kuvunja heshima yake, inaingia katika ghiba. Au zaujihi, au juu ya mume wake, amekubalije kuolewa na mtu kama yule, mtu yuko hivi, yuko hivi, katika masala ambayo hana ushahidi nayo. Lengo ni kumvunjia heshima kwamba amefanya kitu ambacho sio sahihi, au amefanya kitu ambacho hakustahili kufanya katika jambo ambalo hana ushahidi. Au khadimihi, au kumsema vibaya mfanyakazi wake, yote inaingia katika ghiba. Au thaubihi, au kusema vibaya katika mavazi yake, vile vile inaingia katika ghiba. Au harakatihi, Ibn Hajar huyo sio mimi, hata katika kutembea, yule bana yule sijui anatembeaje vile, anatembea kama anaringa au kama ana... Yote inaingia katika dhikru akhaka bima yakra. Hiyo inakuhusu nini? Ametembea taratibu, ametembea haraka, inakuhusu nini wewe? Kwa nini usibaki na mipaka yako? Kwa sababu kile wewe hakikuhusu chochote, hakikudhuru chochote juu ya utembeaji wake. Ardhullahi wasi, ardhi Allah ni pana, hajakutinga njia. Ametembea sijui linatembeaje lione. Dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako katika yale masala ambayo lau angelisikia angelikereka, inaingia katika ghiba, inaingia katika jambo baya, jambo ambalo ni sawa na kupola mali ya mtu ama kuua nafsi bari, nafsi ambayo haina hatia. Au ghairi dhalika, anasema Imam Ibn Hajar, au ghairi dhalika, au nje ya hivyo, mimma yataallaqu bihi, ambavyo vinahusiana na hayo, sawaun dhakartahu billafdhi, sawa sawa umesema kwa kuongea kwa maneno, au bil ishara, au umesema kwa ishara hujaongea, au birramzi, au kwa alama. Ndugu zangu katika imani, hivyo ndivyo Uislamu umefundisha kuhusiana na ghiba. Hivyo ndivyo Uislamu umetutaka tuzingatie ndimi zetu, tuzingatie ndimi zetu juu ya heshima za watu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuangalia taarifu hiyo ya ghiba na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, sasa tuangalie madhara yake ni yapi. Madhara ya ghiba ni yapi, ndugu zangu katika imani? Alghibatu akbarul kabair, alghibatu min akbaril kabair. Ndugu zangu, kufanya ghiba ni katika madhambi makubwa. Ndugu zangu, madhambi yamegawanyika. Kuna madhambi madogo madogo yanaitwa saghairu dhunub, madhambi madogo, madhambi ambayo ukiyafanya kama mwanadamu utakaa kwenye madhambi, hiyo ni uhakika. Lakini ukiyafanya kisha ukafanya matendo mema, Allah anayafuta yale madhambi hata kama hujafanya tauba.
Ndio imekuja katika Najm kwamba wale wanaofanya madhambi makubwa isipokuwa madhambi madogo madogo, ameyasema Lamam. Ukiyafanya hayo madhambi, au ilivyokuja katika aya kwamba innal hasanati yudhhibna sayiat, mema yanaondoa maovu, maovu hayo ndo haya madogo madogo, basi hayo madogo madogo hayo yanaondolewa kwa kufanya matendo mema. Lakini kuna madhambi makubwa, hayo madhambi Allah hawezi kukusamehe mpaka ufanye tauba, mpaka ufanye tauba kwa sharti zake, ukiri umekosea, kisha baada ya hapo umuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na kama dhambi hiyo inamuhusu mtu, unaenda kwanza kwa mtu unamwambia, bwana samahani, nilikuwa na Sufiani nikakusema vibaya, lakini nafsi yangu imenirejea, nimeona nimekuvunjia heshima bila sababu, naomba nisamehe. Yule mtu akasema nimekusamehe ndugu yangu kwa kuwa umetaraja. Kisha baada ya hapo anaenda kwa Allah. Jambo la nne, ya Allah, nilimkosea fulani, nimeisha muomba msamaha, amenisamehe, naomba unisamehe. Pale Allah anakusamehe. Lakini umemkashifu mtu, umemvunjia mtu heshima, kisha ukamruka ukaenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nilimvunjia heshima fulani tena mbele za watu na sijamuomba msamaha, lakini nimekosea, ya Allah nisamehe. Hapa hautasamehewa mpaka ukamuombe msamaha yule kwanza, kwa sababu ile ni haki ya kiumbe. Umemkosea kiumbe wake kwanza, kisha Allah ndio umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Malizana na kiumbe wake, kisha ndio uende ukamwombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na usipofanya hivyo, siku ya kiyama unaingia kwenye ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, atadruna manil muflis, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba wakasema aliyefilisika ni yule ambaye hana mali, hana pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuflis, yule aliyefilisika ni yule ambaye atakuja yaumul qiyama, siku ya kiyama atakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, shatama hadha, amemtukana huyu, akala mala hadha, kala mali ya huyu, wa dharaba hadha, na kampiga huyu. Na hawa wote aliowafanyia hawakumalizana. Alizania yameisha, kwa kuwa nimemtukana na hawezi kunifanya chochote, imeisha. Siku ya kiyama yule mtu anakuja anasema, ya Allah, shatamani amama nnas, ya Allah alinitukana mimi mbele za watu. Ya Allah dhalamani, alinidhulumu huyu. Amiltu indahu sanawat, nilifanya kazi kwake mimi miaka mingi. Walam yutini shay, na hakuwahi kunilipa chochote. Ya Allah ihtaramtuhu, nilimuheshimu sana huyu mtu. Lakini yeye shatamani amama ahli, amenisema vibaya mimi, kanitukana tena mbele ya familia yangu. Ya Allah, mimi ataitu malan, nilimpa mali, lakini kila nilipokwenda kumdai alienda kunichafua. Mali zako, matendo yako mema yanachukuliwa, anapewa huyu mtu ambaye wewe umemdhulumu kwa jeuri yako hapa duniani, kwa sababu tu ya kumvunjia heshima, kumdharau, kumpuuza. Allah anachukua matendo yako anampa huyo mtu, kisha unaingia unakuwa hauna mema, unaenda motoni. Kwa nini? Ulivunja heshima ya watu hapa duniani. Sasa hii ni level ya mtu mmoja mmoja. Umeenda Facebook ndugu yangu, umesema fulani yule muhuni, sijaona muhuni kama yule. Tayari umeshamtuhumu huyu mtu kwa zinaa. Wamesoma komenti yako watu 3,000 na komenti yako inakaa maisha yote. Wewe ukifa komenti yako bado inaendelea kuishi Facebook mpaka mtu wa Facebook atakapoamua labda kuifuta hiyo Facebook isije kuwepo tena, kitu ambacho hakitawezekana. The same applies kwenye Instagram, kwenye Twitter, kokote utakapoenda kutukana. Umemvunjia heshima mtu na yule mtu akanungunika, ya Allah amenivunjia heshima. Haumjui, hamjawahi kuonana, na umemvunjia heshima, na komenti yako inakaa maisha yote. Kila atakayekuja kusoma baada yako, yule mtu akawa amevunjiwa ile heshima, wewe unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo hatua ya kwanza, mpaka ufute ile comment kwanza, kisha uende ukamwombe msamaha yule mtu, bwana niliandika mimi lakini samahani, kisha umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ya hapo, ile comment ikikaa miaka 100, Watu wanasoma umemtukana fulani, wanasoma yale matusi yako, hata kama ni miaka bilioni 1, hata kama umeshafariki, vimekuja vizazi zaidi ya karne ya generation 20 30 mbele, miaka 2000 na laki moja huko, labda 120,000 huko, au mwaka milioni 1, watu waendelea kusoma ile comment, bado unaendelea kuandikiwa dhambi, unaendelea kuandikiwa dhambi, unaendelea kuandikiwa dhambi. Ni kama vile mtu aliyopanda mti wenye matunda mazuri, kadri watu wanapokuja kuchuma matunda wanakula, anaandikiwa thawabu. Au aliyejenga msikiti, kadri watu wanaposwali anaandikiwa thawabu, hata kama msikiti utakaa miaka 200. Ni sawa kabisa na wewe uliopanda dhambi yako kwa vidole vyako katika mtandao, hata kama itakaa miaka bilioni 1, hiyo miaka yote wewe unajichumia, unajiwekea kwenye akaunti yako kule peponi, kule motoni, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitabu vyake. Kwa mtindo kama huu, ndugu zangu, tutatoboa. Umesha comment kwa watu wangapi umewatukana? Umecomment kwa watu wangapi maovu mtandaoni? Kwa dhambi kama hii tutatoboa? Umekuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala umewatukana watu wanne tu mtandaoni, kwa sababu ya emotion zako tu. Umegombana labda na rafiki yako au na mkeo, umeingia huko umekutana kiposti hujakielewa, umecomment, hawa nao ndio hivyo hivyo. Tushawazoea hawa watu wa mkoa wa Singida wahuni hivyo hivyo. Umetukana watu wa mkoa wa Singida wote kwamba ni wahuni, umewavunjia heshima. Ile comment yako inakaa miaka karibu 30, 40, 50. Dhambi zako zinakusanywa tu kule, zinakusanywa. Wewe ushakufa, zinakusanywa. Siku ya kiyama unatoboa? Sio rahisi kutoboa, ndugu zangu. Kwa hiyo tujihadharini sana na kuvunja heshima za watu. Tujihadharini sana, kwa sababu kufanya hivyo ni katika madhambi makubwa, kama tulivyoona kwamba ghiba ni katika akbarul kabair. Aqulu ma tasma'un wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman lishani wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda. Tunamalizia khutba yetu ya pili. Tulikuwa tunaangalia madhara ya ghiba. Ghiba ni akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sisi hapa tuliopo msikitini na wenzetu waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ijtanibu kathiran minadh-dhanni. Ndugu zangu, maneno haya tunaambiwa sisi waumini. Ukiingia mtandaoni kuna waumini na wasiokuwa waumini. Allah hajasema ya ayuhan nas, Allah hajasema enyi watu, hapana. Kasema ya ayyuhalladhina amanu. Special kabisa ujumbe kwetu sisi tuliomwamini Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni sana sana na dhana. Inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana ni uovu, ni dhambi. Wala tajassasu, na wala msijasusiane, msichunguzane, fulani huyu ameenda wapi, amekula nini na nini. Tajassus, unakusanya habari ili uende ukaziseme mahali. Msifanye hivyo. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, na wala msifanyane ghiba baina yenu. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mfumo aya, akasema aya yake kwa namna ya ufahamu, kutufungua. Kaleta aya tufikiri wenyewe, akasema ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu an yaakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya ndugu yake maiti? Bila shaka jawabu hapa la, la ahad yuhibbu an yaakula lahma akhihi maitan, hakuna mmoja wetu anayependa kula nyama ya maiti hapa. Basi aya inaendelea, ikiwa hivyo, inkana kadhalika fakrahtumuhu, basi ikiwa kweli hamtaki kula nyama ya ndugu yenu maiti, basi ogopeni kuwasema wenzenu vibaya, ogopeni kufanya ghiba. Fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, kwamba ikiwa unaogopa kula nyama ya ndugu yako ambaye ni maiti, Allah akasema, akatolea mfano kwamba alomtaja hapa ni maiti, kwamba ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, ana hivi haogopi mmoja, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti, kwamba tayari ameshakufa. Kama ikiwa hupendi kula nyama ya ndugu yako akiwa maiti, basi fakarihtumuhu an taakula lahma akhikum hayyan, basi ogopeni kula nyama ya ndugu yenu akiwa hai. Ikiwa akiwa amekufa hamtaki, mnaogopa, hampendi, basi huyu yuko hai bado anatembea, kwa hiyo msile nyama yake akiwa hai, kwa maana msimseme vibaya. Ndio mafuhumu ya hii aya. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda, katika baadhi ya mambo tuta yafupisha juu ya haya masala mazima ya ghiba, lakini vile Ghiba ya mwisho, ghiba ni miongoni mwa sababu za kuingia motoni, ndugu zangu, za kuadhibiwa kaburini. Ghiba hii ni miongoni mwa sababu za kuadhibiwa kaburini, ndio maana wanasema min akbaril kabair, miongoni mwa sababu za kuadhibiwa kaburini. Rawa al-Imam Ahmad, rawa Imam Ibn Majah, hadithi imepokea Imam Ibn Majah bisanadin hasanin, kwa isnadi ambayo ni sahihi kabisa. An Abi Bakrata, kutoka kwa Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala, anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabraini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika makaburi mawili. Makaburi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anapita kwenye yale makaburi mawili. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faqala, akasema innahuma la yu'adhabani. Tena Mtume kasema la yu'adhabani, kiuhakika kabisa kwamba hakika hawa wawili katika haya makaburi wanaadhibiwa. Na haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo, Allah alimpa, sisi viumbe wa kawaida hatukuweza, hatukujaliwa. Ni katika hususiati zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama binadamu ndio, lakini alikuwa na hususiati ambazo sisi wengine hatuna. Miongoni mwa hizo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa mke zaidi ya wanne, si ndio? Ni katika vitu ambavyo hususiati za Mtume. Mojawapo ni hili, Mtume alipita akaona makaburini watu wanaadhibiwa. Wewe ukipita saizi makanyagio huwezi ukaona watu wanaadhibiwa, ila umeambiwa tu waombee nini? Dua. Akasema innahuma la yu'adhabani, hawa wawili hawa saizi wanaadhibiwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akajua kwamba kwa kuwa nimewambia hawa wanaadhibiwa, watajua, wanaweza wakadhania labda walikuwa washirikina au ndio makafiri wakubwa sana kwenye hii dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kuambia wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Kwamba msizanie kwamba wanaadhibiwa walikuwa waovu kama wale washirikina. Hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika haya makaburi, fayu'adhabu fil bauli, anaadhibiwa hivi sasa hapa kaburini kwa sababu tu ya mkojo. Alikuwa akikidhi haja ndogo, mkojo unamrukia rukia kama anamwagilia bustani. Amefika mkojo umembana, ametafuta sehemu, kasimama, anamwaga bila kufata ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kuangalia upepo unatokea wapi, aende opposite na upepo, asiuelekee upepo, bila ardhi ni kavu, badala achuchumae kasimama, matone yanamdondokea miguuni kama vile bomba mvua. Anavaa suruali yake huyo, anaondoka. Unaenda kuadhibiwa. Na katika hadithi hii wanachuoni wanasema hii ni dhambi ndogo, lakini huyu mtu anaadhibiwa. Kumbe kufanya dhambi ndogo mara nyingi zaidi bila tauba inapelekea kuwa dhambi kubwa, inapelekea mtu kuadhibiwa. Ndio maana hawa kupitia tu huu mkojo wanaadhibiwa kaburini. Na mwingine akasema wa amma al-akharu, na ama huyu mwingine fayu'adhabu fil ghiba, anaadhibiwa kwa sababu alikuwa anafanya ghiba. Yeye kazi yake ni kusema tu watu, ndio anajisikia raha. Asiposema watu anaona siku haijaenda vizuri. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Basi anafanyaje? Anaadhibiwa. Ni dhambi ambayo ameitafuta kwa gharama nyepesi sana. Ni kutikisa tu ulimi na mdomo wake, fulani yeye, fulani yeye, fulani yeye. Anaadhibiwa kaburini. Ndugu zangu katika imani, na watajia wanachuoni watatu tu walioifahamu ghiba, alafu tuone. Wa kwanza anaitwa Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, katika masahaba na makhalifa. Aliwaambia hivi baada ya kufahamu ghiba: alaikum bidhikri llahi ta'ala fa innahu shifa. Alaikum, ninakuhusieni au juu yenu nyinyi, juu ya kumcha Allah, juu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya adhkari, kwani kufanya hivyo ni tiba. Adhkari ni tiba ya moyo. Kwa hiyo ninakuhusieni hivyo. Lakini akamalizia wa iyyakum wa dhikra nasi, na ole wenu juu ya kufanya dhikri za watu, yani kuwataja watu, kuwazungumzia watu. Fa innahu daun, hakika jambo hilo ni ugonjwa. Kutaja watu ni ugonjwa. Ndio maana ghiba wanachuoni wameweka katika matendo ya moyo, ni katika amradhul qulub, maradhi ya moyo ni ghiba. Kama ambavyo mtu anakuwa na maradhi ya moyo kama shirki na vingine, moja ya maradhi ya moyo ni ghiba. Kama Allah alivyosema fi qulubihim marad, katika moyo wao wana maradhi, moja hiyo ni hii ghiba. Mtu unakuwa moyo wako muda wote, ili upate utulivu ni lazima umseme mtu. Unakosa utulivu nje ya kutomsema mtu, huo ni ugonjwa. Huyo alikuwa ni Umar al-Faruq. Wa pili Ambaye tunaenda kumalizia huyu kisha anayefuata tutamaliza khutba yetu ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ibn Abbas, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyubaka, ukitaka kutaja aibu za watu wengine zikumbuke kwanza aibu zako. Zikumbuke kwanza aibu zako. Wewe ni binadamu, sio malaika. Unafanya makosa. Kama unafanya makosa, wewe usiwe mtu wa kwanza kuhukumu makosa ya wengine. Huo muda unaofikiria kutaja aibu za wengine, fikiria aibu zako kwanza. Wewe umefanya mangapi kwa siri wakati sisi hatukuoni? Hilo unaloenda kulisema umeliona kwa wenzio, mwenzio kalifanya hadharani, sawa, unaenda kumsema. Wewe ulivyokuwa sirini hakuna aliyekuona, labda sawa atakusema. Umefanya mangapi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na raqibu na atida ambao wako kulia na kushoto wameshaandika, ambao siku ya kiyama yatakuja kutajwa, pengine ni mazito kuliko hayo unayoyasema kuhusiana na ndugu yako. Hayo umeshayafikiria namna gani? Hayo unayatatua mpaka ukimbilie kusema aibu za watu wengine? Kwa hiyo Ibn Abbas anatupa alert kwamba ukitaka kuwasema wenzio, fikiria kwanza aibu zako, utaona uzito kwamba sawa, huyu mtu kakamatwa ameiba 10,000, mimi mbona nimefanya dhambi kubwa zaidi kuliko yeye juzi usiku. Kwa hiyo ya Allah nisamehe, lakini msamehe na ndugu yangu, sisi sote ni madhaifu. Vile vile mtu wa mwisho kabisa ambaye tunamalizia hotuba yetu ni Amr ibn al-As, naye ni katika masahaba. Anasema mara Amr ibn al-As huyu alipita ala baghlin mayitin, katika farasi ambaye alikuwa amefariki. Akapita, alikuwa huyu mnyama amefariki, ameoza, anatoa harufu. Faqala, akasema libaadhi ashabihi, kwa baadhi ya masahaba zake ambao walikuwa nao katika ule msafara, li an yaakula ar-rajulu min hadha hatta yamla batnahu, mtu kula mnyama huyu aliyeoza anayetoa harufu mpaka tumbo lake likajaa, khairun lahu, ni bora kwake, min an yaakula lahma rajulin muslimin, kuliko mtu kula nyama ya ndugu yake Muislamu. Akimaanisha ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tusiwafanyie watu ghiba, kwani kufanya hivyo ni kula nyama za ndugu zetu Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hayo ndiyo yaliyokuja katika masala mazima ya ghiba. Yamekuja masala mengi na tahadhiri nyingi juu ya masala mazima ya ghiba. Na nimesema kwamba ghiba imefananishwa na mtu aliyeua au aliyopola mali, ni kutokana na khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wada, katika yale maneno mazito ambayo ni maarufu, sikuweza kuyasema, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakumbusha masahaba zake kwamba hii ni siku gani? Wakasema ni siku tukufu. Huu ni mji gani? Ni mji mtukufu. Huu ni mwezi gani? Mwezi mtukufu. Kisha akawaambia basi kuanzia leo damu zenu na mali inna dima'akum wa amwalakum wa irdhukum haramun alaykum mithla yawmikum hadha, kwamba damu zenu kwa maana mali zenu na heshima zenu ni haramu kama siku yenu tukufu hii. Kisha baada ya hapo akasema la tarji'u ba'di kufaran, msirejee baada yangu mimi makafiri, kwenye ukafiri. Yadhrib ahadukum riqabu ba'd, mmoja wenu anapiga anaua shingo ya mwingine. Vile vile imekuja pia katika hadithi ambayo imezungumzia usawa wa haya madhara ya mtu kupola mali na kupola mali pamoja na kufanya ghiba pamoja na kuwa nafsi ambayo haina hatia. Kutokana na muda siwezi kuzungumzia kwa sababu ni hadithi ndefu, siwezi kuizungumzia hapa, lakini yote yanaingia katika kufanya dhambi ya kufanya ghiba pamoja na kufanya hayo makubwa, yote yanaingia katika madhambi makubwa. Aqulu ma tasma'un inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka anta sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfiril khulafa'ir rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
Innaka anta samiun qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqimus salam.